Bwakila we. Ya. Bwakila.
Eh. Eh.
We nakuita unanyamaza kimya, manake nini?
Ah, mi vidonda vinanisumbua, vidonda vya tumbo mimi.
Vidonda nini?
Tumbo, vidonda vya tumboni vinavyovuruga tumbo.
We, tena uache ujinga kabisa. Mwezi umeandama kufunga ndo useme vidonda. Ufunge bwana. Bwakila.
Eh, eh, ah.
Vidonda vimeanza lini?
Tokea mwezi wa ndame vidonda vinasumbua sumbua mimi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Bwakila.
Naam.
Bwakila kaiti kadomo kama bilika.
Ya. Asa mjomba, mbona mambo ya kitotototo nawe? Michezo hiyo ya kitotototo watu tushasahau. Ah. Msiniletee utoto bwana, sitaki sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Mjomba.
Naam.
Mjomba kaiti kadomo kama bilika.
Bwakila.
Bwakila imwana kegoda imwana.
Nini wewe?
Bwakila imwana kegoda imwana.
Mbona sikuelewi?
Ongea bwana, mimi najiimbia imbia mwenyewe.
Hivi kwa mfano, shangazi yako amekugea mandazi sita.
Ah. Shangazi akupe mandazi sita. Unamjua unamsikia wewe?
Hebu nisikilize basi.
Ah.
Alafu baadaye akakuongeza mandazi tisa.
Mm. Mm. Aha.
Lakini katika mandazi yote hayo umekula mandazi mawili. Je, utabakia na mandazi mangapi?
Kwanza shangazi yupo unaosema wewe, mkubwa mdogo?
Eh, tufanye mdogo.
Mm. Bora angekuwa mkubwa shangazi mdogo alomba wewe. Unamjua shangazi unamsikia?
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia.
Bwakila.
Anko.
Umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli?
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona, utasikia oh, pale angepiga shuti. Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Ni feli vipi?
Eh, aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo.
Wewe Mkude,
Sasa nitakupiga, nipo makaburini.
Makaburini unafanya nini?
Kwa serious bwana, nipo makaburini nikitoka na kupiga.
Makaburini unafanya nini?
Nimekuja kulima, nataka nipande mahindi.
Makaburini?
Eh, sina na mvua zinakuja, nataka nipande mpunga.
Ndio makaburini?
Kwani makaburini unafanya gani?
Si wanazikaga?
Eh, ndio nipo msibani jida tokafa. Kumbe una akili mpuzi.
Halo.
Yes, niambie.
Stani.
Yes.
Una taarifa we kwamba habari zangu mimi unazo?
Habari gani?
Nimenunua pikipiki unajua?
Na unasikia kwako?
Ah, nimenunua pikipiki bwana.
Asa una leseni?
Listen.
Eh.
Yaani ni sasa?
Ina maana kila siku serikali yetu inavyotangaza kwamba kila mmiliki chombo cha moto lazima awe na leseni. Wewe usikii?
Mbona kuna watu kibao wana vyombo vya moto na hawana leseni?
Kina nani?
Wauza kahawa wanatembea majiko yao ya moto lakini leseni hawana.
Mkude,
Na usikia.
Uko wapi?
Niko nyumbani.
Haya, kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Nini?
Kuna watu wanakuja nyumbani kwa ajili ya kukupima tezi dume.
Mimi siko Dar, niko Morogoro.
Si ndio? Mimi niko Morogoro na hao watu wako Morogoro.
Uko Moro?
Eh.
Unajua mimi jana nimeshuka njiani niko Kibaha hapa.
Hebu acha ujinga, kuwa serious basi.
Niko Kibaha ndani ndani huko kwenye mapoli kuna nyuki hatari.
Hebu nisikilize Mkude, acha imani zenu potofu. Sijui kwa kuzani wanapimia nini sijui nini. Wale wanapima kutumia damu yako wewe.
Ah, kumbe damu. Mimi jua labda mambo yao waambie waje niko nyumbani.
Bwakila, wewe umelala wapi jana?
Anko, nilikuwa kwa kina Dula Abdalla Ismaili. Sasa nimepitiliza eti naamka asubuhi yangu kweli.
Nilikwambiaje mimi tabia za kulala kwa watu?
Ah, sasa mimi nijua kantalala. Nimesema nisinzie sinzie kidogo hapa nirudi nyumbani. He, nakuja kuamka eti kumekucha.
Hivi mbona umekuwa na tabia za ajabu siku hizi?
Bwana we, yani hata mimi yani sijui kwa nini. Ah.
Sasa we leo ukirudi utakula viboko 10.
Mimba nishakula huko kina Dula.
Nini wewe?
Sili nishakula huko. Baba we.
Eh, Bwakila.
Kuna mtoto nilikuwa nagombana naye. Babake kaingilia akanitia makofi.
Kakutia makofi? Nani huyo? Wewe unamjua?
Simjui yeye, kanitia makofi tu hapa.
Upo naye kwanza, nataka nijue upo naye hapo.
Yuko pale anaongea na simu.
Mpeleke simu pumbavu.
Haya. Ongea na baba huyo hapa. Unaona apeleke ni akambale.
Halo.
Usikate simu, usikate simu, kuna watu nachanga nao. Narudi kwako mzee.
Wewe kwani unaoneone watoto?
Narudi kwako sasa hivi, usikate simu. Ya, niambie Diko.
Ah, ndio hivyo tena mkuu.
Sasa mwanangu, mtu mmoja mnashinda kumuua?
Ah, watoto tatizo waoga.
Mimi nimeua watu 7 tu jana tu hapo.
Basi kama vipi barida tumnyoshe.
Fanya hivyo, muueni afu mimi nitajua nitamalizaje.
Barida.
Ya, niambie mzee.
Nacha kukwambia babangu, mimi nataka nikujulie hali tu. Unaendeleaje lakini?
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Eh, nimekuja na 500,000.
Ah, sasa.
Eh.
Nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby. Ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Bwakila. Sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kukula kuja kukula.
Usije ukamla kuku ana sumu yule.
We, mjomba.
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Ila
Where are you? My uncle mjomba.
Unajifaa unajua kuongea Kiingereza leo eh?
Nice.
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
What?
Nitakupa rafiki yangu mzungu uongee naye.
Welcome my phone talk yo.
Haya, huyo hapa.
Hi, what's up Bwakila?
What's up?
How you doing? Bwakila City.
Baba you?
What's up?
Nigga.
Eh.
Mkude,
Wapiga simu usiku bwana, shalala mimi.
ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu, usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba, umeniambia subiri next week. Mimi miezi mitatu yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Sikiliza basi. Hebu nisikilize basi.
Eh.
Wewe chumba chako kiko kwa nje, luka ukuta wasitue majirani.
Eh. Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kule zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya!
Mkude, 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 hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba mda unasumbuliwa na komba, lakini mjini mda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli.
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu,
Nakusikiza, nitafanya nini bwana?
kwa sababu hawa wako sebleni.
Mungu we, nakuelewa.
Umeshanielewa?
Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi,
Nakusikia nawe bwana.
na wanaelekea huko chumbani kwako,
Mizimu yako leo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu we, sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya, fungua mlango, kaa kwenye korido.
Aha. Alafu
Wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu.